Alqaulu thani, QAULI YA PILI, as-sunnatu, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wad'u liyadaini, ni kuweka mikono miwili wakati unasujudu, kabla rukubataini, kabla ya kuweka magoti mawili, inda alhuwiyi ila sujudi, ikiwa unapomoka unakwenda chini kwa lengo la kusujudu. Mwanielewa vizuri eh? Kauli ya kwanza unatanguliza magoti kisha ndio ifuate mikono, lakini kauli ya pili ambayo tunaambiwa ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utangulize mikono miwili kwanza, kisha ndio yafate nini? Magoti yako kugusa kwenye nini? Kwenye ardhi wakati wa kusujudu. Wa huwa madhhabu almalikiyati, haya ni madhehebu ya Imami Malik. Wa riwayatun an Ahmada, pia ni riwaya kwa upande wa Imam Ahmad. Wa qawlu al-Auza'i, pia ni kauli ya al-Auza'i. Wa ashabi al-hadithi, na wapokezi wa hadithi wote, hii ndiyo kauli yao ya kwamba uanze nini? Mikono, kisha ndiyo yafuate magoti. Wal Albani, na bingwa vile vile wa hadithi ambaye ni Sheikh Albani, yeye amesimama kwenye kauli uanze kusujudu ikiwa mikono yako imegusa kwenye nini? Ardhi, kisha ndiyo yafuate magoti yako. Nenda kwenye kitabu Adh-Dhakhiratu Lilqurafi, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 195. Nenda kwenye kitabu Alqawanini Alfiqhiyya, ukurasa ni wa 46. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 2, ukurasa 48. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajari, kitabu nambari 2, ukurasa 291. Wa fi Naili al-Awtari Lishaukani, kitabu nambari 2, ukurasa 293. Wa fi Sifati Salati Nabii Lilalbani, kitabu nambari 2, ukurasa 719. Al-adillatu, tuangalie dalili sasa. Awalan min al-athar, kwanza ni kupitia athar za masahaba ridwanullahi alaihim. Qala Nafi'un, amesema Nafi', kana ibn Umar, alikuwa Abdillahi mtoto wa Umar ibn al-Khattab, yadau yadaihi qabla rukubataihi, anaweka mikono yake miwili kabla ya magoti yake mawili. Baba alikuwa akitanguliza magoti, mtoto anatanguliza mikono ndio yafuate nini? Magoti. Wote masahaba, baba na mtoto huyo. Kana ibn Umar, alikuwa Abdullah mtoto wa Umar, yadau yadaihi, akiweka mikono yake miwili wakati anakwenda kusujudu, kabla rukubataihi, kabla ya magoti yake mawili. Nenda kwenye kitabu Sharhu Maani al-Athar, ukurasa ni wa 1513. Sheikh Albani amesahihisha ala sharti Muslimin fi Irwai al-Ghalil, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 77. Thania, muongozo wa pili, lianna hadhihi sifata, kwa sababu hii sifa ya kwenda kusujudu ukatanguliza mikono yako miwili kwanza, ahsanu fil khushu'i, hii inakuwa ni bora zaidi katika unyenyekevu, katika kupata ile khushuu na unyenyekevu, unapotanguliza mikono yako miwili kwanza kisha ndo yafuate magoti yako mawili, ni bora zaidi, kwa sababu kuna khushuu ambayo unaipata, kuna unyenyekevu ambao unaupata wakati huo. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajar al-Asqalani, kitabu nambari 2, ukurasa 291. Thalithan, muongozo wa tatu, liannahu bitaqdimihima, kwa sababu unapotanguliza mikono miwili wakati unakwenda kusujudu, yatajannabu ilama rukubataihi, inaepusha maumivu ya magoti yake mawili, inaepusha maumivu ya magoti yake mawili. Idha jatha alaihima, Pindi anapoyakita katika ardhi wakati anasujudu. We angalia mathalan, ikiwa utasujudu alafu utangulize magoti, lazima unapoyatanguliza yale magoti unayakita kwa nguvu. Una sapoti yoyote? Hauna sapoti. Unapokwenda moja kwa moja yale magoti ukiyakita, anakwambia kutanguliza mikono kunaepusha maumivu ya magoti yake mawili. Sawa, kuna wale ambao mashaallah watu wa mazoezi, si ndio? Mtu anapokwenda mashaallah kidume kinajikunja taratibu, anakwenda slow motion, si? Alafu magoti yake anaweka pale chini anasujudu. Lakini kuna wale ambao ni wazee, shekh, mtihani shekh, mzee kuyatanguliza magoti kwanza lazima atue kwa kishindo kisha alafu ndio afanye nini? Asujudu. Sasa kuepusha pia yale maumivu ya magoti yasipatikane kwa mwenye kusali, basi anatakiwa atangulize mikono yake miwili kisha ndiyo yafuate magoti yake mawili. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajarin, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 291. Wapenzi katika imani, ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Sasa bila shaka hunaka sual, kuna swali ambalo kwamba mtu anaweza kuuliza, si ndio? Umetueleza ya kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yeye alikuwa akianza kusujudu anashuka na magoti kabla ya mikono yake. Kisha umetueleza kauli ya pili ya kwamba vile vile mtu katika sunna anatakiwa atangulize mikono yake miwili kabla ya magoti yake mawili. Sasa tushike kauli gani? Alqaulu as-sahihi warrajih, kauli ambayo ni sahihi na kauli ambayo ina nguvu zaidi ni ipi? Alaisa kadhalik? Kauli ambayo ina nguvu zaidi ni kauli ya kutanguliza mikono kwanza ndiyo yafuate magoti. Lakini vile vile yule ambaye atatanguliza magoti kisha ifuate mikono yake miwili hana dhambi yoyote, jaizi, inafaa. Kwa sababu gani? Wapo masahaba walilifanya jambo hilo, lakini bora zaidi atangulize mikono yake ndiyo yafuate magoti yake.